Ebana, unajua kuna zile nyepesi nyepesi ambazo unaona mnazo sana, na mimi nikasema nikusogezee. Tuna story kibao sana, kama tumeweza kusikiliza moja kati ya ile reality show ambayo alihusika Diamond Platnumz, Zari yake alikuwepo ipo baby mama wake, mama wawili tunamzungumzia mwanamke mwenye pesa zake mjini, Zari the Boss Lady. Sasa kuna mengi ambayo yalizungumzwa kule ndani na tulipata pia na fursa na wasaa wa kusikia mengi kutoka kwa Zari the Boss Lady. Lakini katika mengi ambayo hatuyafahamu jana katika Insta story ya Zari the Boss Lady, ambako hii story watu wengi hawajaisanukia, na story hii bwana, watu wengi sana mpaka sasa hivi ndo kama wameanza kuishtukia hii story, ni kwamba Zari the Boss Lady amethibitisha kufahamu mahusiano yanayoendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na bidada Zuchu, yani msanii ambaye amesainiwa kwenye lebo ya Wasafi Classic Baby na anamuita Diamond Bosi, na walikuwa ni bosi, lakini sasa hivi Zuchu ambaye siku ya jana ameamua kupakia picha zake mbalimbali, alafu akasema lioness. Do you know the meaning of lioness? Mimi nataka nikusogezeni kwamba the meaning of lioness, in case you don't know, ni kwamba lioness ni simba jike, unaona eh? So kama Diamond ni simba dume, basi simba jike ni Zuchu. Tukumbuke tu kwamba masimba jike wengi wamejitokeza kwenye uwanja ama kwenye shirika la Simba Dume Diamond. Kuna Tanasha Donna, kuna Hamisa Mobetto, kuna Zari the Boss Lady, kuna Wema Sepetu na wengine wengi ambao tulishasikia hata stories za chini chini, lakini hawakufanikiwa kuspend ile time na Diamond Platnumz kama ilivyokuwa this time kwa bidada Zuchu, ambako tumesikia baby nyingi za kutosha, tumeona masurprise ya kutosha. Yani shote tunazidi kuenjoy, alafu tunazidi kuona vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na kwa bidada Zuchu, ambako sisi tunajiuliza what is popping around. Then bidada Zari the Boss Lady amedhihirisha jana kupitia Instagram page yake kwenye Insta story, akatutagi kule, alafu akazungumza kabisa ya kwamba you know what, sometimes inatakiwa ukiamua kufanya kitu, yani umeamua ku make decision ya kitu, then make it, alafu usi regret. Ndicho ambacho alikimaanisha, na hii ni baada ya kuandika maneno haya, don't fight the problem, decide it. Ni kwa nini amesema hivyo? Ni kwamba tu amedhihirisha kwamba alishayajua mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa amecool tu, alikuwa amechill, alikuwa hataki kuzungumza vitu vingi, lakini anajua kila kitu. Na baada ya kuposti, aliweza kuposti sehemu fulani hivi ambako yeye alishawahi kushuhudia ukaribu huo wa Zuchu na Diamond Platnumz. Kipindi kile tulisikia kwamba Zuchu yuko South Africa, alafu tukaja tukasikia na Diamond naye yuko kule, tukajiuliza vipi, mbona watu wameenda huko South, imekuwaje? Lakini pia Diamond kwa kipindi hicho pia akawa yuko na familia yake pia, watoto wake Tiffah pamoja na Nilani. Lakini sisi hatutaki kuzungumza sana. It shows like Zari the Boss Lady amebless mahusiano haya, ndio maana tunaona hata hanungunuki sana, aposti posti mamipasho, aposti zile quote fulani hivi, unajua yani how he is so motivational speaker, yani ameacha vitu fulani hivi, so tunaweza tukasema ameamua kuacha, yani maybe yeye pia ameridhika na ameridhia kwamba Zuchu anaweza kaja kuwa mama bora kwa Diamond Platnumz na kwa watoto wake pamoja na Diamond pale ambapo ataamua kweli kufanikiwa kufunga hiyo ndoa na Diamond Platnumz. This is our story and the story kwetu sisi zina maana kubwa sana. Nikasema ni share na wewe kwa sababu ni story fulani hivi ambazo ni popping kwenye mitandao ya kijamii, ni story ambazo zinafuatiliwa kwa kubwa sana. Is the one among the biggest story ambao watu wengi wanaifocus. Unajua kuna vile vi story story vinakuwa vinatokea alafu watu wanavipuuzia, lakini this is one among the best best story ambayo watu wamekuwa wameifocus kwamba Bidada Zari the Boss Lady amebless mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na ndio maana akashare na sisi ile Insta story akasema alishajua since and since, na haikutosha akaamua kusema don't fight the problem, decide it. Usipambane na tatizo, amua tu, yani amua kulibeba lile tatizo alafu unaona unalitafuta njia ya kulikimbia, lakini usipambane nalo. Ukipambana nalo, at the end of the day lile tatizo lazima litakushinda tu, kwa sababu limeshakuwa tatizo, litabaki kuwa tatizo. Cha muhimu fanya maamuzi ya lile tatizo. Ndicho ambacho amekizungumza Zari the Boss Lady, akimaanisha kwamba hataki kupambana na tatizo, yeye ameamua lile tatizo, kwa hiyo atalitafutia njia ya kuliondoka. Mimi ni entertainer wako, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.